إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فيا عباد الله، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلني من الفائزين يا رب العالمين. فإن خير كلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعزنا الله وإياكم من النار يا رب العالمين. Ikhwana fillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo katika nafasi yetu hii fupi tutaweza kuangazia, tutaweza kujulishana watu ambao kwamba wataingia peponi kwa sampuli tatu. Tega masikio Muislamu, baadaye ujiulize, je, mimi napatikana katika grupu moja, pili ama tatu? Utajiuliza, utajibu mwenyewe. Zanguni katika imani, tunaambiwa asnafu al-awwal alladhina yadkhuluna aljanna bikhairi hisab wal adhab. Mtu wa kwanza au katika kikosi cha kwanza ni kile ambacho kitaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala bighairi, pasipokuwa adhabu, adabu, hisabe, na hisabu haitakuwa. Yani yeye ni kuambiwa fulani peponi, fulani peponi, fulani peponi. Watu wa kwanza nao ni kina nani? Je, ni watu ambao walikuwa katika dunia hii ni kukati maskani na kupiga jaba? Je, ni watu ambao katika dunia hii walikuwa hao ni watu wa kusengenya tu, kufitinisha watu? La, ni watu ambao walikuwa na yakini na ile tauhidi kisawasawa, wakawa wanamwamini Allah tabaraka wa taala, na hawakuwa walam yuqa min almushrikina, hawakuwa watu katika ushirikina, hawakumwabudu sanamu, hawakuabudu untha manatha, hawakuabudu mizuka. Ndio watu wa kwanza hawa, ndugu zanguni katika imani. Watu wa pili, asnafu thani alladhina yadkhuluna aljannata bighairi adhab lakin qad yuhasabu hisaban yasira. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulakin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Zangu katika imani, ni watu ambao hawa wataingia peponi, lakini watahesabiwa, watakula hesabu, kalkuleta watazipata. Wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, taita watu, hey, jameni njooni Angalie kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin aliya. Allahumma ij'alni minhum ya rabbal alamin. Watu wa pili hawa, haulaihim almuwahhidin alladhina yahqiquna at-tauhid wajiba walakin alayhim ba'da dhunub, ni mtu ambaye alikuwa na tauhidi ya kisawasawa akamwamini Allah kisawasawa, lakini akawa naye anateleza. Sisi tunateleza, kullu bin adam khata wa khairu khata'una at-tawwabina, sisi sote tunateleza Waislamu. Mtu wa pili ni huyu, fayuhasabuna alayhi hisaban yasira, atahesabiwa hisabu ambayo ni nyepesi sana. Thumma yaghfiru Allahu lahum wa yudkhiluhum jannati bihairi adhabi. Mtu wa pili huyu ambaye kwamba ataingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala pasipokuwa na adhabu, na atapata radhi zake Allah tabaraka wa taala, kwani hayo ni mambo yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, tukimalizia mtu wa tatu, alladhina yadkhuluna aljanna ba'da alhisab wal adhab, mtu ambaye ataingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala baada alhisab, baada ya kuhesabiwa count, wal adhab, na plus adhab. Wa haulaihim almuwahhidin alladhina alayhim dhunub wal maasi ولم يغفرها الله تعالى ولم يكن عندهم من الحسنات القدرة الكافر محسنات. هؤلاء الذين ذنوب ويخلقون نار حتى يتطهروا من ذنوبهم ومعاصيهم بعد ذلك إلى جنة بفضل الله تعالى. Ambaye ataingizwa peponi ndiyo, lakini baada ya kutahirisha al-islam an-nadhifu, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-janna illa an-nadhaf. Uislamu ni usafi, jisafisheni kwa sababu hataingia yoyote katika pepo ya Allah akiwa ni mchafu. La, tujisafisheni, si kujisafisha tu kanzu, si kusafisha tu kanzu kuonekana kanzu mpya shekh, kanzu safi shekh. La, kalbi amalu salih, fanya matendo mazuri, fanya amali njema, ndizo ambazo kwamba zitakusaidia wewe uweze kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hapa likafahamika vibaya na watu wakajigamba na vifua wengi tukone katika msikiti kama huu kwamba waweza swali sana wewe na ukaingia motoni, na mimi naweza nisiswali lakini nikaingia peponi, japo nauza jaba, nauza marungi, nauza pombe. Pumbavu mkubwa wewe! Aliyekupea habari hizi nani? Aliyekuletea fikira hizi ni nani? Tena maajabu siku hizi wale vijana wanaovuta matumbaku, maugoro, marungi, wanavuta marungi ndiyo, afanye atakavyofanya, anavuta marungi kisawasawa, kula marungi, lakini hapo wanaongea stori za peponi hapo kwamba sisi bana ni watu wa peponi bana, hebu niambie bana, hatuna maneno sisi, kazi yetu ni uraibu, tunakujituliza. Ndiyo, piga uraibu, kula marungi sawasawa, changanya na nguruwe haswa kule. Lakini fahamu ya kwamba haya ambayo tumeyazungumza katika muda huu ni mambo ambayo yanasikitisha sana katika ijtimai yetu ya sasa. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, tumegusia gusia nukta kama hizi na tukaelezana kwamba tufahamuni ya kwamba aidha ujiulize, ujifanyie kipimo, ujiulize, je, katika vikundi vile mimi niko katika kikundi gani? Siliki simo, sijui Sun King simo, sijui Grand Smart simo, niko katika kikundi gani pale? Lakini si hivi vikundi ambavyo tumevitaja hizi, katika hizi sampuli ambazo tumeelezwa watu ambao wataingia katika pepo kwa madaraja. Zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe miongoni mwa grupu ya mwanzo kabisa ya kuingia pepo yake Allah tabaraka wa taala na kula mazuri yake Allah tabaraka wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal salatana wa du'ana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa qira'ana ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salati inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.